Je, sisi tumepigana kwa ajili ya nini ili tuweze kuendelesha ummati ya Uislamu? Wewe kama wewe Muislamu unayenisikiza, uwe Muislamu mwanaume, ni vipi unaweza ukaconfuse yule asiyokuwa Muislamu uweze ukamleta katika Uislamu, mukawa ni wenye kuzaisha umma wa Uislamu? Ama wewe utavuta mimi Muislamu kwa sababu almuslimu akhuni muslim, tuvutane tu sisi wenyewe, tukiacha tukifa, tukiacha Uislamu ikisambaratika, ikiisha, ni vipi tutapanua ummati wa Kiislamu? Ni vipi tutapigania Uislamu ili uweze kuzaana kule pia mashambani? Ni sisi kuamka chini kama tuliojaliwa kuwa Waislamu, tuweze kwenda kule mashambani, tuweze kutembeza na kusambaza Uislamu uweze kujulikana zaidi. Kwa hakika hata nyinyi wale mnao kuwa mijini, Mwenyezi Mungu anapokujalia pesa, angalau rudi mashambani kule kule, jenga msikiti, hata angao kwa kijiji itakuwa ni msikiti mmoja mashallah, lakini wewe unapojenga mtoto wa, ama mtoto wa kule, kutapatikana Waislamu na kugeuza Waislamu. Mnapotembeza Uislamu kule mashambani itakuwa ni bora zaidi kuliko vile mnaleta Uislamu inakoma mijini. Uislamu unaendelea kupungua kwa sababu Uislamu umekoma mijini peke yake. Twende kule mashambani tuweze kukupata wanawake bora, tuweze kuwageuza kutoka katika Ukristo tuwalete katika dini ya Kiislamu, tuwaoe wengine, tuwe wenye kuzaa nao na kupanua ummati wa Uislamu, tuweze kupanua umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usione Mkristo wewe Muislamu ukamdharau, ama mwanamke wa Kikristo ukaona hafai. Ni wewe Muislamu mwanamume, kama umempata mwanamke wa Kikristo si mbaya kumpenda, mpende, lakini angalau at least uweze kujaribu kupendua fikira zake, uweze kumuoa ama uweze kumuoa awe mwanamke bora, ama uweze kuoa ule mwanamke ukamchenji awe ni mwenye kubadilika, atoke katika Ukristo aje katika Uislamu, ili muweze kuzaana, muweze kupanua ummati ama muweze kupanua umma wa Mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo njia bora bila kutumia nguvu, kwa maana Qur'ani imesema msilazimishe katika dini, na hiyo ndiyo itakuwa njia bora tu ya kupanua umma wa Kiislamu kule mashambani. Na pia wale nyinyi pia mnaotembea misikitini, mnaotembea kutoka kwa hii msikiti mnaenda kwa msikiti ingine, walakini nitawaomba tu kuwaomba mtembee kule mashambani kule ndani, pia mtembeze Uislamu ufike kule mashambani. Kwa hakika kule mashambani hakuna Uislamu, kule mashambani hakuna Allahu tabaraka wa taala, kule mashambani hakuna anayetambua Mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toeni masomo mijini, pia mkasambaze masomo zile shule zenu za Kiislamu pia mkazisambaze kule kule mashambani. Angalau kama Mwenyezi Mungu amewajalia, amewapatia pesa za kujenga mashule, kuliko mjaze mashule mjini za Kiislamu peke yake, pia sambaza kule mashambani, muweze kufikisha kule mashambani muweze kufikisha Uislamu, muweze kusambaza Uislamu pia uweze kufika kule mashambani. Wallahi mashambani, kule mashambani, wallahi wa billahi Uislamu hakuna. Lakini kule mashambani wamesambaza Ukristo, wazungu wameutembeza kila kona, wanatembea kule kwa sababu wanajua hao hawana elimu, hawana chochote. Wakienda kuwa confuse na miujiza wataamini kabisa kabisa hao ndio Yesu, wataamini miujiza kweli yenyewe, huyu ndio Kristo wanayemtabiri, wanayemtaja ili tuweze kumwabudu. Wewe Muislamu uko pale umelala mjini, ukitoa ukivaa kanzu, ukisema waadha assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala, Mwenyezi Mungu asifiwe, sifa njema zote zimfikie kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Anakoma pale mjini, lakini kule mashambani wanamjua kuwa ya kwamba Yesu Kristo ndiyo Mwenyezi Mungu. Kao ukijua siku ya Kiyama utakuja kuulizwa, ndugu mpenzi unayenisikiza, wewe umetoa nini kupigania katika dini ya Mwenyezi Mungu? Msifikirie kuwa ya kwamba kupigania Uislamu ni mimi kuchukua kichuma nikupige wewe Mkristo, ni mimi kuchukua kichuma nikupige wewe unaye muasi Mwenyezi Mungu. Sio hivyo jinsi ambavyo wanavyosema tupiganie dini ya Mwenyezi Mungu, bali kupigania dini ya Mwenyezi Mungu ni wewe kutoa mali yako kupigania dini ya Mwenyezi Mungu, yani kuvuta Uislamu na kuzaisha ummati wa Mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tembeeni kule mashambani tafadhali. Uislamu kule hakuna. Uislamu umebakia mijini, na saa hizi mijini hata sisi wenyewe tunaojiita ni Waislamu tumekuwa wanafiki wakubwa kabisa. Tumejificha ndani ya Uislamu, tunatenda maovu, tunadhulumu watu, tunadhulumu, yani watu wanadhulumiwa kwa ajili yetu kama sisi viongozi, kama wale viongozi, kama wale nyinyi mnaostahili kuongozwa. Je, mnafikiria msiposambazwa nyinyi mliokuwa na imani, mliokuwa na dini, mliosomea dini, msipoifikisha pia kule, msipoifikisha hiyo dini kule mashambani, ni nani ataokoa Waislamu walio, ama nani ataokoa binadamu waliobakia kule mijini, kule mashambani, isipokuwa nyinyi mlio mijini kutoka kwenda kule? Ndugu wapenzi Waislamu, tujitahidi sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ya pili, nitawaomba hata nyinyi Waislamu mnaopakuana kwa rangi, mnaopakuana kwa sura na ukabila, ninawaomba sisi mkae chini kama sisi Waislamu, sisi ni zizi moja la Nabii Adamu alayhi salamu, na sisi ni ummati mmoja, ni ummati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ni tuko katika mzizi moja wa Nabii Adamu alayhi salamu, na sisi ni zizi moja ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusipopendana na kukamilisha lile neno almuslimu ambalo Mtume alituachia katika ndimi zetu na katika vitabu, tuweze kutimiza almuslim akhuni muslim, wallahi sisi ni wale tutakuwa Waislamu wanafiki. Ndugu wapenzi mnaonisikiza, wazazi mnaozaa watoto wenu Waislamu, kwanza watoto wasichana, nikidhani hao hao ndio Mwenyezi Mungu ameamurisha kama nyinyi wazazi mujaribu watoto wenu wasiwe ni wenye Msiwe wenye kupata hasara siku ya Kiyama. Watoto wenyu muwao muwe ni wenye kuwaozesha katika wanaume walio Waislamu na sio kuozesha watoto wenyu kwa makafiri na wanafiki. Wallahi, kama sisi wazazi wa Kiislamu ni hasara kubwa sana kuwa Mwenyezi Mungu amekujalia watoto wa kike, ukaweka pesa ndani, ukawapea elimu ya kutosha, wakasoma wakautambua Uislamu, lakini mwishowe wakawa ni wenye kuoleka nje ya Uislamu. Na hilo linaletwa na wazazi kukosa kuwa na msingi kwa watoto wao. Wallahi, Waislamu wengi kwanza huko Afrikani, wazazi weni, kama sijadanganya, wazazi wengi ambao wako na watoto wa kike wa Kiislamu, Muislamu anapokuja kwake kumuomba msichana kama ni maskini aweza akamuozesha, wallahi wa billahi thumma tallahi. Lakini tajiri anapokuja kwa ule mwanamume ama kwa wale wazazi, na utajiri aje kuoa mwanamke wa Kiislamu kumpeleka katika dini ya nje ya Uislamu, bora ni tajiri, mzazi atakubali na ataweka mikono awekelewe mali aipokee. Na hivyo hivyo tu ndivyo Uislamu umepungua na tena Uislamu umeisha, kwa sababu ni vigumu sana kumpata mwanadada wa Kiislamu kumpendua ama kumsilimisha ama kupendua mwanamume wa Kikristo kumleta katika Uislamu. Ni vigumu zaidi, kwa maana wanasemanga mwanamke ana ukoo, na mwanamke aweza akamuongoza mwanaume, mwanamke aweza akawa kichwa. Lakini sisi wazazi tumezembea na watoto wetu. Mtoto wako kama atakataa ama utakataa kama wewe mzazi, mwanamume anapopatikana wa Kiislamu, anapokuja kwa boma yako kukuomba msichana wa Kiislamu, kama ana chochote, ana mali, ni heri basi akupee kama zawadi, ama hata akupee at least, hata kama ni Qur'ani, hata kama atakuwa na uwezo wa kununua Qur'ani akupatie kama mahari, ama kama ako na uwezo wa kukupatia hata kama ni hasana, kama ni mahali, wazaujuhu, muozeshe, mpatie ule mtoto aweze kumuoa. Utapata heri bora, kwa sababu ule mtoto unapomuozesha yule maskini, Mwenyezi Mungu atawatajirisha, na kwa hakika hao watoto watazaa umma bora kuliko vile mtoto wa kike anapotoka nje ya Uislamu aenda akazae kule na kupanua Ukristo, kumuasi Mwenyezi Mungu. Siku ya Kiyama kwa hakika, hata kama umetenda mema wewe mzazi, utakwenda motoni. Ozesha mtoto wako. Mwanamume anapotokea wa Kiislamu, ninarudia tena, munisikilize vizuri kwa makini. Hata kama hana lolote, hata kama hajasoma, yeye ni maskini, hana chochote, lakini wewe mzazi, nyinyi wazazi, kama muko na mtoto wa kike wa Kiislamu na yule mwanamume anapokuja wa Kiislamu anahitaji kumuoa ule mtoto, wazaujuhu, msimzuie, muozesheni, mpatieni yule mtoto. Hata kama atakuwa na uwezo wa kununua ya sana peke yake, awapatie kama mali. La hasha, msijali, msiseme haiwezekani. Kubalini, mchukue tu kama hiyo ya salna, iwe kama ndiyo mali yenu ama iwe kama ndiyo mahari ya msichana. Muweze at least muweze kupatiana watoto wenu at least angalau uende wapanue ummati wa Mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tuweze kupanua umma huu, tuweze kuzaa, tupanue umma, tuweze kuzalisha dini ya Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu mnaonisikiza, hata nyinyi Waoria, nyinyi wa Somali, hata yule mwanamume anapokuja katika maboma zenu kuhitaji mwanamke wa Kisomali, hata kama yeye ni nywele ngumu, muache akamuozesheni hata kama hana mali. Kwa hakika sisi wote tumetoka kwa mgongo wa Nabii Adam alayhi salam. Sisi wote ni mzizi mmoja. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wote ni zizi moja. Tujaribu kutimiza lile neno ambalo liko katika ndani la vitabu na tufuatilie, tusikome tu kutamka kwa ndimi zetu ali muslim akhuni muslim. Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Waislamu ni kusaidiana, Waislamu ni kuokoana, na Waislamu ni kupanua Uislamu, Waislamu ni kushikamana kwa kamba ya Mwenyezi Mungu na kupanua Uislamu na kupanua ummati wa Mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama umenisikia, umenisikia, na kama hujanisikia, Mwenyezi Mungu akufungue masikio yako uweze kunisikia na uweze kunielewa. Kwa maana watoto wa kike kama sisi wazazi, kwa hakika ndio watatupatia hasara sana sana siku ya Kiyama. Na tena tena wale wale watoto wa kike siku ya Kiyama, ukichunga mtoto wako wa kike ukamlea kwa uzuri, ukamlinda, ukalinda mtoto wako, ukamlea katika msingi wa Uislamu hadi pake ikafikia mwisho, ukamuozesha, kwa hakika siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakuandalia janna pasipokuwa na nguzo yoyote inaweza zuia ama chanzo chochote. Jifunze sana ndugu, enyi wazazi mliozaa watoto wenu, chungeni sana musije mkafanya hasara. Ombeeni watoto wenu wawe ni wenye kuwasikiza. Ombeeni, waombeeni sana watoto wenu, ombeeni familia zenu zisije zikawa za vile, yani zisije zikaingiliwa na sheitani ikatawala familia zenu. Omba sana Mwenyezi Mungu akupe watoto wasikivu. Omba sana Mwenyezi Mungu akujalie watoto wanaomcha Mwenyezi Mungu. Omba sana Mwenyezi Mungu akupe watoto wasiokuwa na kiburi. Omba sana Mwenyezi Mungu akupatie watoto wanaokuelewa kama we mzazi. Omba sana Mwenyezi Mungu akupatie watoto unaokuwa na uwezo wa kuwalea wakikusikiza. Tusifurahie kupata watoto wenye watatushinda na kutuwekea na kutujengea makao ya moto siku ya Kiyama. Ndugu wapenzi mnaonisikiza, maneno haya nimeyaongea kwa sababu sisi hatujatembea, wengi tujatembea katika kule vijijini, kule mashambani. Kwa hakika kule mashambani Uislamu hakuna kamwe, na hakuna mwenye atafikisha kule Uislamu. Kule mashambani wanajua tu kwa mganga na kwa kanisa, yote tu ni the same, kwa sababu yote ni kumkashirikisha Mwenyezi Mungu na miungu. Wewe uliyesikirisi, wewe unayeshirikisha Mwenyezi Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, na yule aliyeenda kwa mganga Nyinyi wote hakuna tofauti, nyinyi wote ni washirika, mmemshirikisha Mwenyezi Mungu na miungu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, mnapoomba Mwenyezi Mungu, kama amekujalia pesa ama kama Mwenyezi Mungu ametujalia pesa, tusikome tu kufikisha Uislamu mijini na kujenga masomo mashule mijini. Mashule zimejaa mjini, utafikiria wanafanya combination. Ma university zimejaa mjini, utafikiria wanafanya combination. Lakini kule mashambani hakuna masomo ya Kiislamu, hakuna ma university za Kiislamu, hakuna makoleji za Kiislamu. Je, ni nani atafikisha kule mashambani Uislamu? Ni nani atafikisha kule mashambani? Wale nani ataokoa wale watoto waliozama kule, wanaopotoshwa kule? Ni nani atawaokoa? Isipokuwa sisi ambao tuko mijini, tusipofikisha, tusipopeleka kule Uislamu. Na kwa hakika ndugu mpenzi unayenisikiza, Waislamu Mwenyezi Mungu wallahi wa billahi, wengi wetu Mwenyezi Mungu ametujalia mali, Mwenyezi Mungu ametujalia pesa, lakini hatuzitumii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Muislamu, wewe sio maskini. Muislamu unayefika ukuwa na uwezo wa kujenga mashule mijini, wewe sio maskini. Lakini kumbuka kule mashambani, kumbuka kule risabu, kule ushago ndani, hakuna dini ya Mwenyezi Mungu, hakuna Uislamu kule. Kule mtume hatajwi zaidi isipokuwa ni Yesu. Kule mtume hatajwi zaidi isipokuwa kumkufuru Mwenyezi Mungu. Hata kule tu unakuta kule unakuta kule tu ushago, kama ni mtume wanamtambua Muhammad alikuliwa na nguruwe. Ni nani atasambaza kule ummati wa Nabii Muhammad? Ni nani atasambaza kule ummati wa mtume? Ni nani atasambaza kule dini ya Mwenyezi Mungu kama sio sisi kuamka chini? Kutoka kama sisi tusipoamka chini. Katika serikali tuko na viongozi wa Kiislamu, lakini pia vile vile hao wanatembea mijini. Nakuta wasijui ako Nairobi, sijui wameenda Mombasa, sijui wameenda wapi, lakini kule mashambani huwezi kuta viongozi wakitembea kule wa Kiislamu. Hawapeleki kule maendeleo, isipokuwa maendeleo yanabaki hapa hapa mjini. Wewe ngojea Ruto akupelekee kule mashambani aenda akujengee shule za Kiislamu. Je, ni Muislamu? Ruto kama ni kupeleka mashambani atapeleka mashule za Kiislamu. Hata ukiangalia kwa runinga, msikiti wa Kiislamu unatangazwa labda kama Ramadhani imefika, ama labda kama ni wakati wa maandamano vile walitangaza sijui msikiti fulani sijui umefanya, ndio utaona wakitangaza kwa news pale kwa habari. Serikali ina haja na Uislamu kwa sababu wale viongozi waliokaa ndani wanaangalia pesa, wako na tamaa, hawataki kupeleka maendeleo kule mashambani, hawataki kwenda kujenga mashule za Kiislamu kule mashambani. Wanapata mali ya serikali, wanakula pesa. Hao raha yao tu ni kuenjoy na kukula haramu na kusherekea na kukula pesa za wananchi, lakini hawataki kufikiria kwenda kufanyia watu kule mashambani maendeleo. Hawataki kupeleka kule maendeleo. Ruto kupeleka kule maendeleo, atapeleka maendeleo labda ya kujenga maofisi za kukopa loni za riba. Kama atapeleka kule maendeleo, atapeleka maendeleo ya shule. Ama ataendelea, atapeleka kule maendeleo, utasikia kanisa fulani limejengwa na kila Sunday anatembea akienda kule kwenda kuomba. Anaenda leo, ataenda sijui wapi, ataenda kwa kanisa fulani, sijui ataenda kwa sijui ACK.
Lakini huwezi sikia siku ya Ijumaa ati anaenda kufungua Ruto anaenda kufungua msikiti fulani aliyeijenga kule sijui wapi ushago. Hamna, la hasha, ni haramu, haramu dala. Sijui mtangoja ni muuminu mgani atakaye kuja ambaye atakuwa ni swadikil alamin, mwenye atakuwa swadika akuwe mwaminifu. Kiongozi mgani atakaye tokelezea wa Kiislamu awe kiongozi wa kuongoza kaunti yote, country yote, yani awe kiongozi wa kuongoza country yote, kiongozi wa Kiislamu, ndipo utakuja kusikia ati kule mashambani kumejengwa shule ya Kiislamu. Lakini usitarajie president yoyote asiyekuwa Muislamu atapeleka maendeleo kule, aenda ajenge shule za Kiislamu ili waje wawe ni wenye kumtambua Uislamu kuwa ni bora. Enyi viongozi mliojaliwa na neema ya Mwenyezi Mungu, kabla Mwenyezi Mungu hajakukatizia kuwa kiongozi, jua kwa hakika uko na deni, na deni ni kusambaza Uislamu, na Uislamu unasambazwa na fedha kwa watu wenye uwezo, ndio wanaweza fikisha Uislamu pale kule mashambani. Ni sana vile hija. Hija inafanyika na wenye pesa, lakini ule maskini hana uwezo wa kwenda kuhiji. Jaribu sana kufikisha kule mashambani. Enyi viongozi, mtusaidie sana kule mashambani, muweze kufikisha pia elimu kule mashambani, muweze kufikisha kule pia masomo ya Kiislamu, muweze kufikisha kule pia makoleji za Kiislamu, ili pia watu waweze kunufaika, ili pia tuweze kuzaisha kule ummati wa Kiislamu. Mwenye umenisikia umenisikiliza ni sawa, na mwenye hujanisikia Mwenyezi Mungu akufungue masikio, uwe ni mwenye kusikia na kuhifadhi haya ambayo nimeongea. Kwa hakika tujaribu kupigania Uislamu, tujaribu kupigania dini ya Mwenyezi Mungu. Tumezungumzia wazazi, tuchunge sana na tuombe sana Mwenyezi Mungu atujalie watoto wa kike, kama atatujalia watoto wa kike, atupatie watoto wanaotusikiza, asitupatie watoto wajeuri, atupatie watoto tunaokuwa na uwezo wa kuwalea na kutusikiza. Tuweze kulea watoto wetu tukiwalelea kwa msingi wa Kiislamu na tuwaozeshe kwa msingi wa Kiislamu. Tusiangalie mali, watoto wetu wakaja wakaangamia. Watoto wetu wanapokuja, vijana zetu wanapohitaji kuoa kwa ndugu Muislamu mwenzake, hata kama hana mali, muozesheni, muozesheni, tena fanyeni kwa haraka sana, wawe wenye kuzaa na kupanua umati wa Mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu watoto wa kike wanapoolewa na vijana wa Kikristo, msitarajie hao watapendua fikira za Kikristo zigeuke zirudi katika Uislamu. Kama ataangukia mwanamume mlevi, pia na yeye ataacha swala na aache ibada, awe mwenye kulewa. Lazima tujaribu kulea watoto wetu, na Mwenyezi Mungu atupatie watoto wanaotusikiza, na tujaribu kuozesha watoto wetu kwa vijana wetu Waislamu. Mtoto akioleka kwa Mkristo pia anaenda kubadilishwa. Mtoto wako ndiye atakuwa sasa anasema unastahiliwa kuabudiwa wewe Yesu.
Na mtoto amelelewa anajua kalimati ya la ilaha illallah, la ilaha illallahu wahdahu wala sharika lahu. Mtoto amelelewa anajua la ilaha illallahu wahdahu wala sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kesho hii mtoto wako umemlea, umeweka ndani pesa, amesoma elimu ya Kiislamu, alafu ukamwachilia kwa sababu ya tamaa, ukaachilia mtoto kwa sababu ya tamaa, kwa sababu unatafuta matajiri, unatafuta wanaume wenye mali waje wamuoe mtoto wako, aje akaoa, aje akaoleka katika kwa mwana kwa tajiri wa Kikristo. Mtoto wako akawa ni mwenye kusema usawa uabudiwe wewe Yesu, unastahiliwa kuabudiwa wewe Yesu. Kwa hakika itakuwa ni hasara, itakuwa ni hasara kubwa. Utakuwa umepata hasara hapa duniani na siku ya Kiyama. Mazuri yako yote yatakuwa yameungua. Ndugu wapenzi Waislamu mnaonisikiza, tujaribu kushikamana kwa kamba ya Mwenyezi Mungu, tujaribu kuacha tamaa, tujaribu kuacha matamanio. Hii mali Mwenyezi Mungu ndiye anapeana. Fukara hata akioa mtoto wako, Mwenyezi Mungu amesema msiogope kuoa kwa sababu ya ufukara. Oeni, kwa hakika wengi wenu nitawatajirisha mnapooa. Unaweza ukapata mengi zaidi kuliko faida yako, inaweza ikawa mingi, ukapata siku heri bora siku ya Kiyama kuliko faida unayopata katika mali hapa duniani unapopewa mali. Hata sisi wenyewe ama mimi mwenyewe ama sisi tunaoongea tunashindwa hata kutongoza mtoto wa Kiislamu. Wallahi wa billahi tunashindwa. Na unapompata si rahisi kumpata, na unapompata ule mzazi kukaa chini muelewane kama wazazi, waelewane ama muelewane nao, wawape ule mtoto. Kama wewe ni maskini, wallahi wa billahi ni vigumu zaidi kuchukua ule mtoto. Waislamu wa sasa hivi wa kisasa si wale Waislamu waliokuwa wa zama za Mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unless tu tuombe Mwenyezi Mungu atujalie hata wale wanawake tunaowapenda ingawa si wa Kiislamu, pia tuweze kuwaleta wakubalie Uislamu, wawe ni wenye kubadilishwa. Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kubadilisha fikira zao na mioyo zao, awe ni mwenye kuisilimisha mioyo za hao wake, na hao wake aweze kuwageuza kuwa wahalali kwetu. Nimeshukuru sana, nimeongea kama wenye kunisikia mmenisikiliza sana, nashukuru sana, ninashukuru tena zaidi. Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awape hekima, na hayo niliyoyaongea muyachukue kuwa ya maana kwenu, na tushikamane kwa kamba ya Mwenyezi Mungu na tuwe kamba moja. Tutimize neno la Mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tutimize kauli ya al-Muslim akhun muslim. Msisahau kulike na kusubscribe na kushare video zangu. Search mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh.